Ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotangulia kutangaza imamu wetu kuhusiana na darsa ya al-akh Muhammad Nasor Bachu, ni furaha kubwa kwa hakika kwetu sisi Waislam umuman na hususan wakaazi wa jiji la Mombasa na tunaokaa katika mitaa hii ya Majengo, kutembelewa na mgeni kama huyu kutoka mbali, na si lingine isipokuwa ni kwa sababu ya da'wa. Da'wa ili izidi kuenea na isambazwe, na hii ni kumwakilisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiye mwanzilishi wa da'wa kama hii. Mimi sitaki kuzungumza mengi, najua al-akh amejiandaa inavyotakaniwa, lakini ningependa tu kutaja neno moja katika maudhui aliyoichagua, nikikusudia kutoa fikra mbovu kwa Waislamu. Maudhui nadhani tumeiona katika masimu vile ilivyosambazwa, inasema majibu kwa Muhammad Al-Hatimi. Hii ndio maudhui ambayo Al-Akh Muhammad atakuwa ni mwenye kutuelezea. Sasa maudhui kama hizi kwa hakika nimezipeleleza, zimekuwa ni zenye kueleweka tofauti kwa baadhi ya Waislamu. Imechukuliwa ya kwamba maudhui ikiwa ni majibu kwa fulani, watu wanaona ni mizozo. Kama mmelipeleleza hili, hata zile video ambazo ni rudud ambazo ziko katika social media, kila anayecomment pale chini, si wengi wanaocomment mazuri, isipokuwa itakuwa comment nyingi lawama. Waislamu elimisheni watu, acheni kujibizana. Sasa ni kweli ni mizozo hii, na ni kweli Waislamu hawafaidiki katika majibizano haya? Jawabu ni kwamba sivyo. Usawa ni kwamba rududi hizi zina faida kubwa sana kwa mwenye kuzizingatia na akajua nini maana ya rudud katika sheria. Hakuna mizozo ndugu zangu. Usisikie darsa majibu kwa fulani, tena hususan ikiwa ni majibu kwa jitu ambalo ni sufi. Bila shaka hayo ni majibu ya kielimu ambayo yanakwenda moja kwa moja kufuta yale machafu yaliyosambazwa. Usiinuke ndugu yangu kwa sababu ya maudhui inasema majibu kwa fulani. Lazima haki ibainishwe. Na hata ukisoma Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam utakuta zimekuja kupinga. Maana kupinga nini? Mungu anapopinga shirki akahimiza tauhidi, hiyo inaitwa raddi. Anaregesha batil, anaweka mbele haki. Mbona husemi Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an yuwakemea makafiri tu, yuwakemea tu? Mbona tusemi hivyo? Kwa sababu ndio haki, lazima haki ibainishwe. Kwa hivyo yoyote anayekaa kwenye kiti au akapanda juu ya mimbar akazungumza lolote lenye kuchefua dini na manhaj aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni lazima kwa maduati na talabatu ilmi wasimame katika kurudi batil zile ambazo zimesambazwa. Kwa sababu tukikaa kimya, wale ambao ni awamu nas wataelewa kwamba hii ndiyo haki. Anapoketi mtu akazungumza upuzi na porojo, kisha kukapatikana kwenye safu za watu wa sunna kumekaa kimya, ni kubainisha kwamba yaliyosemwa ni haki. Wanasema wanazuoni, as-sukutu yadullu ala ridha, Kunyamazia kitu ni kuonyesha kwamba umeridhika na kile kitu. Kwa hivyo hapana budi shekhe, watu na waseme, watu na wakomenti, sijui kwamba haya ni majibu, watu watafute kazi za kufanya, msoelimisha watu, mumeketi mwajibizana. Hizi hata hatuziangalii sisi kabisa tena, maadamu tumesimama kwenye kitabu na sunna kwa uelewa wa wema waliotangulia, maneno ya mtu mwingine yoyote hayafai kusikilizwa. Majibu kwa al-akh Muhammad Al-Hatimi, kuna faida nyingi sana, keti utafaidika. Achana na fikra za watu eti kwamba ni majibizano, watu hawaelimishi, bali ni mizozo. Tumefahamiana Waislamu. Hii ndio message yangu ambayo ningependa ifike kwenu kwenye raddi hii na nyingine yoyote ile ya mtu wa sunna anamfanyia raddi mtu wa batil wa bid'a. Usiseme kwamba mizozo, sema hii ni haki. Nadhani tumefahamiana. Al-akh Muhammad, karibu sana, kiti ni chako. Tuwekee wazi yaliyozungumzwa na al-akh yakoje na usawa ni upi, ili Waislamu waelewe. Siku ukiiona ile video ambayo imesambazwa ujue kwamba hii ni batil na haki ni hii ambayo tutakayo bainishiwa hivi sasa. Tafadhal mashkuran maajur.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islam was sunnah wa ala manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama. Amma ba'du. Ayuha almuslimuna ibadallah, أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, Allah mlipe kila la kheri ndugu yetu Ali kwa utangulizi mzuri alladhi tafaddala biha, ambao ameutanguliza hapa kwa lengo la kuweka sawa fikra ambazo huenda zikajengeka kwa baadhi ya watu. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bada alislamu ghariban, Uislamu umeanza kuwa ni mgeni. Ulipoanza ulionekana ni dini ngeni sana. Wasayaudu ghariban kama bada, na utarudi tena kuonekana kuwa ni mgeni huko baadaye kama vile ulivyoanza. Fatuba lilghuraba, hongera, pepo, mafanikio kwa wale watakaokuwa ni ghuraba, wageni kipindi hicho. Qalu, maswahaba wakasema kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamanil ghuraba ya Rasulullah, ni nani hao watakaokuwa wageni ewe mjumbe wa Allah? Mtume kasema alladhina yuslihuna idha fasada an-nasu, ni wale ambao wanatengeneza pindi wanapoharibu watu. Kuna watu wataharibu, ule uharibifu wao utadhuru wengine. Kwa hivyo kuna wengine watakuja kusimama kutengeneza pale watakapoharibu wale. Mtume kawasifu anasema hawa ndio al-ghuraba. Na katika riwaya alladhina yuslihuna ma afsada an-nas, ni wale ambao wanatengeneza yale yaliyoharibiwa na watu. Kuna mambo yatachafuliwa katika dini, watakuja watu watayatengeneza yale yaliyoharibiwa. Basi wale waliokuja kutengeneza hawaambiwi hawa wanapenda vurugu, la. Mtume anasema hawa ni al-ghuraba, wataonekana wageni kipindi hicho sana tu. Tuba lahum, hongera kwao. Kwa hivyo anapokuja mtu kuzungumza kitu cha makosa, kakizungumza mbele za watu, haraka sana wasimame wenye uwezo wa kutengeneza, watengeneze pahala pale. Wasipotengeneza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akawashika kwa adhabu. Kwa nini mlikuwa mna uwezo wa kutengeneza kisha hamkutengeneza chochote, hamkuzungumza kitu? Watu wameharibikiwa kiitikadi, watu wamechafuliwa ibada zao, watu wameharibiwa dini yao.
Nyinyi mlikuwa mna uwezo kusema, hamkusema eti kwa kuhofia itaonekana labda kuna zuka vurugu, itaonekana zuka hivi. Kwa hivyo jambo la kurekebisha palipoharibiwa ni jambo la lazima. Ndugu yetu huyo aliyetangulia kutajwa maarufu hapa Mombasa amezungumza maneno kadhaa. Haya maneno ndani yake kuna shubha, kuna talbis, kisha ndani yake vile vile kuna kuipamba batil dhidi ya kuikandamiza haki. Maneno ya kipande kidogo kipo katika mitandao takriban dakika 12, lakini insha Allah tutayajibu maneno hayo kwa mihadhara mitatu kuanzia leo, kesho na kesho kutwa vile vile. Na hii ni kwa sababu ya ratiba tu zilivyotubana, ilistahiki tuyajibu maneno yake hayo mihadhara isiyopungua 7 mpaka kufikia mihadhara 12 kwa yale ambayo yameandikwa tuliyokusudia kuyajibu. Lakini tutachagua vipengele vitatu muhimu katika hayo aliyoyazungumza. Lengo ni nyinyi Waislamu msichafuliwe itikadi, msiharibiwe dini, msije mkaabudu isivyotakiwa kuabudu, na msije mkenda pale pasipotakiwa kwenda. Hilo ndilo lengo, sio lengo mzungumzaji. Biidhnillahi hatutomgusa wala kumparuza yeye kama yeye, lakini tutayachambua na kuyaweka sawa yale aliyoyazungumza. Hatuna haja na yeye sisi. Yeye hazidishi katika dini ya Allah wala hapunguzi, kama ambavyo sisi hatuzidishi wala hatupunguzi. Kuwepo kwetu na kuto kuwepo kwetu kwenye dini ni sawa tu. Watakuja wengine wataipeleka dini. Sisi haja yetu ni dini ibakie vile vile alivyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Vile alivyouridhia Uislamu Mwenyezi Mungu ubakie vile vile alivyowacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maudhui yetu ya leo itakayoambatana na maudhui ya kesho itazungumzia kuhusiana na masala ya kitabu hiki maarufu. Hiki kitabu maarufu sana katika jamii zetu. Kitabu hichi kinaitwa kitabu cha Maulid ya Barzanji. Hiki kinatumika sana kwenye Maulid. Kitabu hiki ameandika Jaafar al-Barzanji, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake. Jaafar al-Barzanji kaandika hichi kitabu kwa ajili ya kuelezea sira na historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya kitabu hiki kuna hatari ya kupwa na za kujaa humu, bali kuna mambo ya kishirikina humu mwandishi ameyaweka ya hatari mno. Leo tutaanza kuchambua mambo hayo. Ameweka mwandishi wa kitabu al-Barzanji. Moja katika masiku nilikuwa nikisomesha nikifafanua yale yaliyomo humu. Sasa huyo mzungumzaji aliyetajwa hapa ambaye sisi tutaka kurekebisha maneno yake akazungumza juzi moja kwa ukali alipokuwa katika maulidi huko, akasema we kama nani, akiwa ananikusudia mie, mpaka umkosoe Barzanji. Barzanji yani huyo Jaafar al-Barzanji ni mwanachuoni mkubwa, amefanya makubwa, unakuja unamkosoa tu kiolela holela, we kama nani? Sawa. Leo tunataka kuanza kuonyesha sisi kama nani tukikosoa ni kama wale aliyowataja Mtume sallam, alladhina yuslihuna idha fasada an-nasu, ni wale ambao wanatengeneza pindi watu wakiharibu. Huyu shekhe kaharibu. Na haya yanasomwa kila ukifika mfunguo sita, au wengine kila Alhamisi msikitini nasomwa kila mfunguo sita. Twamshirikisha Mungu sisi. Mwaka mzima inawezekana umekaa wewe huna shirki, ikifika mfunguo sita huyo mshirikina. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu asamehe dhambi ya kushirikishwa yeye. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, anasamehe madhambi mengine yasiyokuwa hayo, lakini chini ya shirki. Shirki Allah asamehe, jambo analostahiki Mwenyezi Mungu peke yake. Akiingizwa mwingine hapo pahala panakuwa pana makosa. Maudhui yetu ya kwanza leo tutazungumzia shirki katika kitabu cha Barzanji. Kesho tutakuja kuzungumzia uongo katika kitabu cha Barzanji. Kisha mada ya mwisho, na hii nimeiweka mwisho makusudi, ambayo ndiyo kiini cha mazungumzo ya huyo mzungumzaji. Alipokuwa akizungumza, kiini cha mazungumzo yake ni kucriticize yale ambayo nimewahi kuyasema mwaka 2016 au 17, miaka mingi nyuma ishapita.
Anakuja kuyakumbushia juzi. Kitu gani? Tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na aya inayosema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah anamwambia Mtume sallam, hatukukutuma ila tumekutuma ukawe ni rehma kwa walimwengu wote. Mzozo uko hapa. Wanaokwenda maulidini wanasema tunakwenda maulidini kusherehekea rehma hii, kuzaliwa kwake. Hoja ya msingi tuliyoijenga miaka hiyo takriban miaka 7 sijui 6 iliyopita nyuma huko, amekuja kuikumbushia juzi. Hicho ndo kiini cha mazungumzo yote, na huu mhadhara nimeuweka mwisho makusudi. Kwanza tushibe hapa mpaka tupate hamu ya kusikia huo mhadhara wa mwisho, kwa sababu huo subhanallah pana mambo mazito katika mambo waliyozungumza wanavyuoni katika vitabu vyao. Sasa moja kwa moja tuingie katika maudhui yetu. Kwa nini sisi tunakosoa kitabu hiki cha Barzanji? Kwa sababu ndugu zetu Waislamu wanapelekwa maulidini na hawafahamu haya yaliyoandikwa humu maana yake nini. Maskini tunakwenda au wanakwenda, wanaimba, mzuka unapanda, wakitakiri tumekuja kumswalia Mtume, kumbe wanaharibiwa itikadi zao bila kujua. Kumbe wanatolewa katika upande wenye rehma za Mwenyezi Mungu kupelekwa kwenye upande wa kutegemea viumbe ambavyo haviwezi kudhuru wala kunufaisha, yani ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maombi. Hiki kitabu nimekuja nacho makusudi ili nikisoma hapa mujue hasa nasoma humo. Ilikuwa inatosha kusoma humu yaliyomo ambayo yameandikwa humu, lakini nataka nisome humu haya yaliyomo kwenye Barzanji. Kwa mujibu wa kitabu changu kurasa nambari 121. Kwenye vitabu vingine vya Barzanji itakuwa kurasa nambari 135. Sawa tu. Muhimu, mwenye Barzanji anasema hivi katika beiti hizi zifuatazo. Anasema anta lirrusuli khitamu, anamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe kwa mitume wote waliotumwa wewe ndiye wa mwisho wao uliyekuja kufunga ule utume. Anta, wewe Nabii Muhammad, lilmaula shakuru, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma iwe ni mwingi wa kupeleka shukurani kwa Mwenyezi Mungu au wewe ni mwenye kushukuriwa sana mbele ya Mola wako Tabaraka wa Taala. Kisha akasema abduka almiskinu yarju, mimi mja wako maskini, mimi sina uwezo wote. Sasa mimi mja wako Jaafarul Barzanji na mwingine yote atakayesoma maneno haya, anamwambia Mtume, abduka, mimi mja wako, almiskin, ambaye ni maskini mimi sina uwezo wote, yarju, anataraji fadhlaka, anataraji fadhila zako wewe, aljamma alghafiru, fadhila zako zilizokuwa nyingi. Fika, kwako wewe Nabii Muhammad, qad ahsantu dhanni, nimeiweka dhana yangu nzuri, hutoniangusha, utanisaidia. Ya bashiru ya nadhiru, ewe mwenye kubashiri, kuwabashiria waumini wenye kutenda mema kwamba watakutana na pepo. Ya nadhiru, ewe mwenye kuonya, mwenye kuwaonya waovu kwamba watakutana na moto. Faaghithni, basi nakuomba niokoe kwenye matatizo yangu. Wa ajirni, na kuomba unipe ulinzi. Ya mujiru minas sairi, ewe mwenye kuwapa watu ulinzi kutokana na moto wa Jahannam. Ewe mwenye kuwaokoa watu kutokana na moto wa Jahannam. Ya ghayathi, ewe muokozi wangu kwenye matatizo. Ya maladhi, ewe kimbilio langu katika haja zangu mbalimbali. Fi mulimmati umuri, katika mambo yenye kuumiza, yani shida na mabalaa makubwa makubwa, wewe ndiyo kimbilio langu. Leo muhadhara wetu unakaa hapa kwenye maneno haya. Haya ni kama mistari, ukiiona kama mistari mitano hivi beti, yamejaa hatari za kishirikina za ajabu ajabu. Huwezi kufikiria kwamba Muislamu hasa mwenye kumjua Allah anatamka maneno kama haya. Ndugu zetu wasiofahamu Kiarabu, wasiofahamu mambo, huimbishwa haya maulidini. Hawa ndio twawaonea huruma. Tuyaseme haya ili waelewe, angalau wazinduke. Hii kumbe kuna mambo kama hayo.
Ili wasiende wajizuie. Kuna mambo ya hatari makubwa makubwa katika kitabu hiki, lakini tulianza hili la ushirikina, mambo ya al-istighatha, kuomba msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mengine kama alivyotajwa katika kitabu hichi. Kipengele cha kwanza cha hatari, wewe Muislamu unapoambiwa soma maneno kama haya, ni pahala aliposema Jaafar al-Barzanji alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, abduka almiskinu yarju fadlaka aljamma alghafiru, mimi mja wako. Huyu anazungumza na Mtume, hazungumzi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ameanza hapa nyuma, anta lirrusuli khitamu, anta lilmaula shakuru, wewe ndiye wa mwisho katika manabii wote, wewe kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kurudisha shukurani kwa wingi mbele ya Mola wako tabaraka wa taala. Baada ya kumwambia hivyo, ndo anamwambia abduka, mimi mja wako, almiskin, ni maskini sana mimi, yarju, nataraji, fadlaka, fadhila zako, aljamma alghafiru. Imekuwa sasa sio yeye ni abdun min ibadillah, sio yeye ni mja katika waja wa Allah, sasa imekuwa yeye ni mja wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Manake ni kumtoa katika daraja la kibinadamu kumpeleka katika daraja la uungu, kwamba ana nafasi katika nafasi za uungu na yeye ana waja wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanayasema maneno haya kwenye akili zao wanafikiri kwamba Mtume anapenda sana kutukuzwa kama hivyo, kutolewa katika tabaka la kibinadamu akapelekwa katika tabaka la kiungu, halafu Muislamu akasema maneno kama haya, maskini hajui anasema nini. Abduka abduka almiskinu yarju. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyopokelewa katika hadithi iliyosimulia al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallama, la tuturuni, msinisifu kwa kupindukia mimi. Usifikirie wewe unavyopetuka mipaka katika kumsifu Mtume mpaka ukamfanya kuwa na daraja ya uungu, halafu wewe ndo mja wake, yeye ndo Mungu, wewe ni mja. Usifikirie hilo kwamba linamfurahisha kwamba umemsifu. La tuturuni, msinisifu kwa kupindukia, msipetuke mipaka katika kunisifu mimi. Kama atrati nasara ibn Maryam, kama manasara walivyomsifu Isa mwana wa Maryam. Fa innama ana abduhu, mimi ni mja. Sikiza mwenyewe anavyosema, ana abduhu, mimi ni mja wa Allah. Huyu naenda kujipendekeza kwa Mtume, amwambia abduka, mimi mja wako. Mwenyewe anasema a, mimi mwenyewe ni mja wa Allah. Huyu enda kujipendekeza sasa, mimi mja wako. Ish maana hadha alkalam? Ni kumshirikisha Mtume katika sifa ambayo hastahiki isipokuwa Allah. Allah ndiyo amemiliki waja wote, hawa ni waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema faqulu abdullahi wa rasuluhu, basi semeni mimi Muhammad ni mja, abdun ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na mjumbe wake aliyenituma kufikisha ujumbe. Mtume hapendi kupetukiwa mipaka kama hivi. Kwa hivyo tukisimama kuikosoa Barzanji yaliyomo ndani yake, si kwamba eti sisi tuna elimu sana kuliko mwandishi wa kitabu, la, kwa sababu kazungumza maneno ya hatari. Twamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwa Jaafar al-Barzanji ijitihada yake ya kumpenda mtume ndio imemfanya aandike maneno haya kama mapenzi ya kweli, basi tukuomba msamehe, maana haya maneno ni mazito. Lakini kama ilikuwa ni inadi kutaka kuwabeza mawahabi wale wanaopinga, tunasema tumwambie ya Rabbi, in tu'adhibhu fa innahu abduka wa in taghfir lahu fa innaka antal ghafurur rahim. Ukimwadhibu ni mja wako kama kafanya haya kwa inadi, na ukimsamehe we ni msamehevu. Haya maneno haya imepokewa riwaya ya Anas ibn Malik. Kuna mtu mmoja alikuja kusema mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, ewe Muhammad, ya sayyidana wabna sayyidina, ewe bwana wetu, mtoto wa bwana wetu, wa khairana wabna khairina, wewe ndo mbora wetu, mtoto wa mbora wetu. Akamwaga masifa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Anamsifu akidhania kwamba mtume hupenda kusifiwa misifa kama hiyo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema kumwambia huyu bwana au kuwaambia walioko pale, ya ayuhan nas, enyi watu nyote, alaikum bitaqwakum, mcheni Mola wenu. Alaikum bitaqwakum, jilazimisheni kushikamana na uchamungu. Wala yastahuyannakum shaitan, wala asije akakufitinisheni shetani. Wala yastahuyannakum shaitan, asije akakufitinisheni shaitani. Ana Muhammadun Abdullah, mimi Muhammad, mimi ni mtumwa tu, ni mtumishi wa Allah. Abdullah, mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasuluhu, na mtume wake. Ma uhibbu, mimi sipendi, antarfauni fawqa manzilati, muninyanyue zaidi ya daraja langu walionipa Allah. Mbona mwamfikisha kwenye uungu shekhe? Useme abdukal miskinu yarju fadlaka aljamma alghafiru, mimi mja wako maskini natarajia fadhila zako. Mtume anasemaje? Ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalaniha Allah, mimi sipendi muninyanyue dhidi ya lile daraja langu ambalo Allah ameniweka hapo. Allah ametaka mimi niwe mja wake, basi msitake nyinyi pia muwe waja wangu. Sisi tunafahamiana vizuri? Hili ni kosa katika hizi beti zinazopatikana katika kitabu cha Barzanji. Kwa nini mwamkosoa Barzanji? Nyie kama nani? Sisi ni wale mtume aliyosema alladhina yuslihuna idha fasada an-nasu, watu wakiharibu tutatakiwa tutengeneze. Ndio haya. Basi hilo ni moja la kwanza la kujiingiza kwamba yeye ni mja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuishia hapo. Aliposhuka chini akaja akasema fika qad ahsantu dhanni, kwako wewe, anamwambia Mtume sasa, kwako wewe ya Rasulullah, qad ahsantu dhanni, wallahi nimeiweka dhana yangu nzuri, wewe hutonidhulumu, hutoniangusha, hutoniacha mkono kwenye shida, kwenye mabalaa. Muislamu akiweka dhana kama hiyo kwa yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake anaambiwa wewe ni mshirikina, unashirikisha. Umeondosha kitu alichostahiki kufanyiwa Allah peke yake ukakipeleka kwa mwingine. Dhana yako nzuri kwamba nikifikwa na shida ambaye hatonisaliti na kunitelekeza ni Allah peke yake. Nikifikwa na shida chozi langu litakuwa na thamani kwa Allah peke yake. Mwingine yote anaweza kukuona unalia hapo akamwambia sawa akhi, nitakusaidia nitakusaidia, kisha akakuacha akaenda kulala tukashayaacha pale pale. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema watawakkal ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum. Anamwambia Mtume na wewe anakuhusu, tawakkal, mtegemee, ala al-aziz ar-rahim, yule mwenye nguvu mwingi wa rehma, alladhi, ambaye yaraka hina taqum, anakuona pale unaposimama usiku unaswali unakwenda kumuomba. Wengine wote wamelala, uliowapelekea shida zako mchana, usiku washalala washasahau, Allah anakuona. Wataqallubaka fi sajidin, na pale unapokuwa unageuka geuka katika wenye kusujudu, umesimama, umerukuu, umesujudu, Allah anakuona. Innahu huwa samiul alim, hakika yeye ni mwenye kusikia shida zako. Omba tena, dhania dhana nzuri kwamba Allah atajibu. Mtume anasema ukiwa unaomba, faqaminun an yustajaba lakum, kuweni na yakini kwamba Allah atafanyaje? Atajibu maombi yenu. Ukiweka dhana hiyo kwamba mimi madhali nimeomba na nimejiepusha na yote katika vizuizi vya kumzuia mtu asiitikiwe dua, nimeacha mambo yangu, nimesimama usiku na swali, madhali nimeomba Allah atanipa, dhana yangu ni nzuri kwake yeye. Dhana hiyo ni kwa Allah peke yake, kwa mwingine yeyote haikewi dhana hiyo, haikewi dhana hiyo. Huyu anaipeleka kwa mtume hiyo, anasemaje? Fika, kwako wewe, qad ahsantu dhanni, kwa hakika nimeiweka dhana yangu nzuri, hutoniangusha. Mimi nikifikwa na shida nakuja kwako, kifikwa na shida nakuja kwako. Ya Bashiru Ya nadhiru, ewe mtume mwenye kubashiri, ewe mwenye kuweka nadhiri. Nini maana ya kuweka dhana nzuri? Tusikize sheria sasa. Tuelewe kwamba imekuja katika hadithi, ngaa ina udhaifu ndani yake katika mapokezi ya hadithi, lakini tuisikilize maana yake, kisha tutataja hadithi sahihi zinazoungana maana na hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna husna dhanni billahi, hakika wewe kuweka dhana nzuri kwa Allah. Dhana nzuri ni vipi? Usije ukawa kama wale ambao wamezungumzwa, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu, sio, fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ish ahanan. Mmeona huyu Allah akimjaribu akimpa riziki nyingi, sema mimi ndo ninastahili wasema masharifu bwana, sisi nani bwana? Ajionekana kwamba eti rangi yake, kabila lake ndo limemfanya anastahiki kupewa hicho kipato kingi. Idha mabtalahu, Mwenyezi Mungu anakujaribu. Na huyu mwingine, wa amma idha mabtalahu, akimjaribu, faqadara alayhi rizqa, akimpunguzia riziki yake, yaqulu rabbi, asema rabbi ahanan, Mola wangu amenidhalilisha mimi, mbona mpa fulani tu, mimi nina shida zangu. Na anaanza kulalamika, kunungunika, kashaondosha dhana nzuri kwa Allah kwamba pengine Allah kanyima leo, ananitizama tu, nitasubiri vipi kesho, kama nikifanikiwa kwenye subra ya leo, kesho kinaweza kikaja kingi. Kakosa dhana nzuri kwa Allah, kafeli ule mtihani. Inna husna dhanni billahi, Mtume anasema kuweka dhana nzuri kwa Allah, min husni al-ibada, ni katika ibada zilizokuwa nzuri mno, ni katika ibada zilizokuwa bora mno. Kwa hivyo wewe ujue kwamba unapoichukua dhana yako ukaipeleka kwa 100% kwa kiumbe mwingine, umechukua sehemu katika ibada. Mtume anasema inna husna dhanni billah min husni al-ibada, kuweka dhana nzuri kwa Allah, hatoniangusha, shida zangu anaziona. Kitendo hicho, ya Rabbi, natarajia kwako mafanikio, dhana yangu moja kwa moja Mwenyezi Mungu hakunitelekeza, hanionei, sio kwamba hanipendi, ananijaribu tu, ananitazama nitashukuru au nitashindwa kusubiri nikufuru. Ukifanya hivyo ni katika sehemu ya ibada nzuri. Ukiifahamu maana yake utaelewa ya kwamba yule aliyeichukua dhana nzuri akaipeleka kwa mwingine, kachukua sehemu katika uzuri wa ibada akampelekea mtu. Anasemaje huyu? Fika qad ahsantu dhanni, kwako wewe ewe mtume nimeweka dhana yangu nzuri, huwezi kuniangusha. Mola wako yuko wapi? Na haya mambo msifikiri kwamba haya mambo ya kubahatisha, hizi ni itikadi kwa ndugu zetu watu wa maulidi na matari. Hiki ni kitabu chengine katika vitabu vya maulidi, maburda burda, madude dude mengine, mazagazaga mengi. Hiki kitabu hiki mmekuja navyo maksudi yote nimeandika hapa, lakini nataka muone. Sielewa? Nasikia hapa? Sikiza haya maneno. Kisha ndugu yangu Muislamu ananunulishwa, anacho mwenyewe nyumbani kwake Alhamisi, Ijumaa. Tukisimama sisi kupinga useme tunapenda mizozo, ndugu yangu. Sikiza haya maneno. Anasema huyu, nadi aliyan madhhara alajaibi. Ukifika na shida zako usipate tabu, kaa nyumbani kwako, sema tu ya Aliyu, ya Aliyu, ya mwite, nadi aliyan, mwite Sayyiduna Ali. Kwa nini? Madhhara alajaib, hapo ni pahala penye kudhihirisha maajabu, utaona maajabu wewe, mwite tu. Anasema tajiduhu aunan laka fi nawaibi, utamkuta ni msaada kwako katika shida na mabalaa yanayokupata wewe. Anasema kullu hammin wa ghammin, kila huzuni na msononeko, sayanjali, utakaa pembeni. Wewe una shida zako wewe, usipate tabu, kaa tu nyumbani, sema ya Aliyu, ya Abdul Qadir Jailani, ya Badawi, ita tu wewe. Ashakusahaulisha kwamba kuna Mungu. Sasa akili yako inaelekea kwa Ali bin Abi Talib, akili yako inaelekea kwa fulani, shamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni itikadi wako nazo ndugu zetu. Tukisema zampenda mizozo, sema tunapenda mizozo, lakini tuna ndugu zetu Waislamu wasiojua maana haya mambo, twataraji tukienda peponi twende nao, msiwakumbe mkawapeleka katika shimo baya. Anasema Binubuwatika ya Muhammad, kwa unabii wako wewe Nabii Muhammad. Sikia, ashachwa Mungu hapo, watu hawana Mungu tena hapo, washaelekewa viumbe. Binubuwatika ya Muhammad, kwa unabii wako ewe Nabii Muhammad. Wa biwilayatika ya Aliyu, na kwa ule uwalii wako ewe Sayyiduna Ali. Ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, ewe Ali, ewe Ali nidiriki kwenye shida zangu na matatizo mimi. Ashamsahau Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Allah anauliza, nani mwenye kumjibu aliyefikwa na shida zake pale anapomuomba na akamuondoshea mabaya yake? Nani mwingine huyo? Leo hii wewe ushatolewa, ushapelekwa kwenye hivi, inauzwa na watu wanavyo majumbani hivi. Hivi vita vyote vya kimaulidi maulidi, maduadua, mazikri mazikri, maburda burda yamechanganywa changanywa, mazagazaga mengi haya. Twende, nataka nende, hii mada ni refu sana na muda nauona unakwenda mbio mbio. Sasa na kuonesha haya ili ujue hizi si kwamba ni jambo la makosa, ni itikadi kabisa. Kwani kuna mbali, tusiende mbali. Barzanji hii watu hawa hawamuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kiumbe wa kawaida, wanamuona kabisa na sehemu ya uungu. Mwanzo hapo wa Barzanji asema assalamu alayka ya mahiya dhunubi, amani iwe juu yako ewe mwenye kufuta madhambi. We Mtume anafuta madhambi? Hasi mambo ya kanisani haya, mtu anakwenda kwa pasta anawekewa mkono kisha anaambiwa ondoka, dhambi tayari zimesafika. Sijui mnanifahamu ndugu zangu, ni kitabu hiki. Kisha tukikosoa Barzanji aje mtu atuambie mnajifanya mna elimu kubwa. Hii elimu sio kubwa, ndogo twaijua. Hayo makubwa hatuyajui, lakini haya madogo madogo twayajua. Huyu hapa anasema tena assalamu alaika ya jali alkurubi, amani iwe juu yako ewe mwenye kuondosha tabu. Eti mtume anaondosha tabu wakati Mwenyezi Mungu anamwambia kwenye Qur'ani, qul, Muhammad sema, la amliku li nafsi naf'an wala dharra, mimi similiki kwa nafsi yangu mwenyewe, wacha wewe na shida zako uje umkimbilie mie. Mimi sina senti za kutatua yangu, nataka wewe nikutatulie zako. Sio, mnafahamu? Kwa hivyo wewe ukifikwa na shida kisha uende kwa yule homeless unayemuona pale barabarani, eti wewe ambaye angalau unakwenda na pirika, uenda kwa mtu amwambie bwana, nina matatizo ndugu yangu. Hivi yule atakuonaje? Atakuona una kichaa. Hivi wewe unioni kama nimekaa barabarani naomba hapa, kisha na wewe waje kuniomba mie? Si ukatafuta wenye uwezo wa kutatulie? Ndiyo hii. Wewe una matatizo, wamfuata kiumbe mwenzio ambaye kwenye Qur'ani maneno tuyasoma kila siku, la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa ma sha Allah. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii mtu anasema kad ahsantu dhanni, kwako mimi nimeweka dhana, huwezi kuniangusha. Yeye mwenyewe hawezi kujinufaisha mpaka aelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuweka dhana nzuri kwa Allah ni ibada. Usiweke dhana nzuri kwa mtume, usiweke dhana nzuri kwa haya Ali bin Abi Talib, usiweke dhana nzuri kwa Abdul Qadir Jailani. Usiambiwe wewe ukiwa na shida zako pita Mackinnon Road, sijui pita wapi, pita wapi, nenda pale, nenda kalalamike kwa wazee. Tena weka yakini kwamba huwa anaweza kutatua. Usiambiwe hivyo ndugu yangu Muislamu. Ni kiasi cha kuharibiwa itikadi yako tu. Yani wewe pale unaenda kuharibiwa itikadi yako tu, umetolewa kwenye kumuelekea Mwenyezi Mungu kisawasawa, sasa unakwenda kuelekea viumbe, manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutapiga mifano, Allah haya ni mengi, naona muda unakwenda mbio mbio. Tuingie katika imada, tuelezeane kuweka dhana nzuri kwa Allah ni ibada, ili tuelewe kwamba hili ni kosa lililopita katika Barzanji. Ukisema fika qad ahsantu dhanni, ewe nabii, kwako wewe mimi dhana yangu ni nzuri, sina wasiwasi, kosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yaqulu Allahu ta'ala, Allah mtukufu anasema ana inda dhanni abdi bi, mimi niko mbele ya dhana ya mja wangu. Ndugu yangu, hebu pima hichi kipimo na maneno anayozungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wewe una shida zako na mabalaa yako, wamwambia mtume mimi naweka dhana nzuri kwako, maana yake umeiondosha dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu. Na ukisema dhana nzuri ninayo kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume, ndio huo ushirikina tunaozungumza. Ushamshirikisha mtume kwenye jambo la Mwenyezi Mungu peke yake. Ima useme nimemwacha Allah Nimeweka dhana nzuri kwa mtume peke yake, au useme kwa Mwenyezi Mungu dhana yangu iko vile na kwa mtume ipo, maana yake ule huyu wanao, ndio maana ukaeka dhana zako nzuri kwa huyu nao. Ndio hiyo shirki. Ukiambiwa ushirikina ndio hivyo, umemchukua mtume umemuingiza katika jambo asilostahiki. Sasa ushamshirikisha pamoja na Mungu katika jambo hilo. Sasa basi Mwenyezi Mungu anakupa wewe matumaini. Usiseme maneno haya eti umeweka dhana nzuri kwa mtume. Mtume anajuaje kama unamdhania dhana nzuri? Msikize anayekujua wewe, anayejua yaliyomo katika kifua chako, anasema ana inda dhanni abdi bi, mimi niko mbele ya dhana ya mja. Yani ukimdhania Mwenyezi Mungu vizuri, wallahi Allah atakupa kile ambacho unakidhania vizuri. Na kama kuna balaa ambalo wewe limekufika lakini unadhania vizuri kwa Mwenyezi Mungu ananiona na ataniona, wallahi Allah atakuondoshea hilo jambo. Katika riwaya nyingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah azza wa jalla qala, Mwenyezi Mungu anasema ana inda dhanni abdi bi, mimi niko mbele ya dhana ya mja wangu. Hasara yake Jaafar al-Barzanji na mwingine mfano wake alosema dhana zake nzuri kazipeleka kwa mtume, mtume hana habari na wao. Dhana nzuri Allah anasema mimi niko pale, ukidhania vizuri, anasema in dhanna bi khairan falahu, akinidhania khairi wallahi nitampa, ataipata hiyo khairi. Wa in dhanna bi sharra, akinidhania mimi mabaya, falahu, na shari ataipata vile vile. Dhana nzuri ni ibada. Usipoteze chance hii kuweka dhana zako nzuri kwa Allah. Toka huku, huku hakufai kabisa kwenye kuweka dhana nzuri kwa mtume. Na mtume bali katahadharisha hasa. Usifikiri kwamba haya ni mambo tu, la. Haya maneno anayoyasema Jaafar al-Barzanji, fika qad ahsantu dhanni, kwako wewe nimeweka dhana nzuri. Mtume anatahadharisha, anasema Mtume sallam katika riwaya aliyopokea Jaafar ibn Abdullah aliyosimulia Imam Muslim katika sahihi yake, Mtume anasema la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla, asije akafika kufa mmoja wenu isipokuwa hakikisha anakufa hali ya kuwa dhana yake nzuri kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, we kufa dhana yako iko nzuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui ndugu zangu mnanielewa kwamba hapa tunazungumza hatari iliyomo katika Barzanji au hamjanielewa bado? Humu ndani mna mambo ya hatari. Nikisema kwamba ilistahiki tujibu maneno yake huyu kwa vikao 12, aminini tungelijibu kwa vikao 12 bila ya kupunguza. Mambo mengi sana. Vile ratiba zimebanabana tu basi. Lakini tutakwenda kwa kiasi cha haja. Hizi siku tatu tutazipatiliza biidhnillahi alkarim. Sasa mtume anakwambia wewe na mimi usije ukafa isipokuwa dhana yako nzuri iwe kwa nani? Sio kwangu mimi mtume, mimi siwezi kitu. Ni Mola wenu aliyekuumbeni akakuhifadhini toka mko katika matumbo ya mama zenu, akakuleteni duniani. Yule ndiye ambaye mumwekee dhana nzuri, ikiwa akaweza kutulea toka tupo katika matumbo ya mama zetu, aje kushindwa kutushughulikia tuko duniani sasa? La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Imepokelewa riwaya ukisoma katika kitabu cha Ibn Abi Dunya ambacho ameandika kitabu kizima amekipa jina Husnu Dhanni. Hichi kitabu kizima kimepewa jina namna ya mtu kuwa na dhana nzuri. Akazungumza humo mambo, akaleta riwaya hii kwamba Abdullah ibn Mas'ud sahaba wa Mtume anasema walladhi la ilaha ghairuhu, na apa kwa yule ambaye hakuna Mungu isipokuwa yeye, ma u'tiya 'abdun mu'minun shay'a, mja mu'min hajapatapo kupewa kitu khairan, kikawa ni kizuri sana, min husni dhanni billahi ta'ala, kuliko pale Mwenyezi Mungu atakapokuruzuku wewe ukawa una dhana nzuri kwa Allah. Yani wewe kwenye jambo la kheri dhana yako ni nzuri kwa Allah, kwenye jambo la madhara, maradhi, magonjwa, misiba, still huyumbi, dhana yako nzuri kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, atanivusha salama katika balaa hili. Anasema hajapatapo mtu kupewa neema, jambo la kheri, kuliko Allah anapokupa hii. Wamefeli kiasi gani hawa walioweka dhana nzuri kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi la ilaha ghairuh, na apa kwa Mungu ambaye hakuna Mungu mfano wake. La yuhsinu abdun billahi azza wa jal adhanna, hakuna mja yoyote Atakayeweka dhana nzuri kwa Allah, illa a'tahu Allahu azza wa jalla dhannahu, isipokuwa Allah atakupa ile dhana yako uliyomwekea nzuri. Dhalika bi anna alkhaira fi yadihi, na Allah anafanya hayo kwa sababu khairi zote zipo katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma kitabu Husnul Dhanni katika hadith au athar nambari 83 ndio utaipata hiyo. Kisha akasema tena katika athar nambari 7 katika kitabu hicho hicho Husnul Dhann, akizungumzia riwaya ya Sahl, anasema raaitu Malik ibn Dinar, nilimuona Malik ibn Dinar katika as-salafu salih, asema ashakufa, nimemuona usingizini, nimemuota Malik ibn Dinar rahimahullah ta'ala fi manami. Faqultu, mimi nikamwambia, ya Aba Yahya laita shi'ri, ewe babake Yahya, wallahi natamani niwe ninajua mimi, hebu nipe habari, madha qadimta bihi ala Allah azza wa jalla, umekwenda na nini mbele ya Mola wako? Ndio ushafika wewe huko, umekutana na nini ulichokitanguliza? Madha qaddamta ala Allah subhanahu wa ta'ala, umetanguliza nini wewe? Anasema qadimtu bidhunubin kathira, wallahi nimekwenda na madhambi mengi kila yakihesabiwa. Hawa ni katika waja wema ambao ukielezewa zile historia zao na manaqib zao huwezi kuamini kwamba anaweza kusema mtu maneno kama haya. Asema najikuta nina madhambi mengi mbele ya Mola wangu tabaraka wa taala. Famahaha Allahu anni, famahaha anni husnu dhanni billah, wallahi kilichonifutia madhambi yangu, msamaha niliyoupata kwa Mola wangu ni ile dhana yangu nzuri niliyokuwa nayo kwa Allah. Kwa vile nimejitahidi, Allah hawezi kuniadhibu. Kwa vile nilimtegemea, Allah hawezi kuniangusha, hawezi kuniingiza katika magurupu ya waovu. Mimi nilijitahidi, yani ninakufa na dhana nzuri kwa Mola wangu. Dhana nzuri ni ibada, ndugu zangu wa Kiislamu. Yote haya nayaleta kwako ili uingize katika moyo wako na akili yako hatari. Tukiwa tunaikosoa Barzanji, akija mtu kukwambia kwani ana elimu gani ule mpana ikosoa Barzanji, mwambie elimu yake ndogo ndo kaweza kuyaona yale madogo, sio hata angekuwa na elimu kubwa angeona yapi humo ndani ya Barzanji. Hivi elimu vyetu vidogo hivi ndo tumeyaona haya. Mambo ya kiitikadi, mtu anachafuliwa Muislamu. Fika qad ahsantu dhanni ya bashiru ya nadhiru. Bado timu ya dhana, sio? Bas sasa hatari kubwa zaidi ndio inakuja hapa. Akasema mwenye sahibu al-Barzanji, faaghithni wa ajirni ya mujiru minas sa'iri, sasa nakuomba niokoe na unilinde ewe mwenye kuwaokoa watu na kuwalinda watu kutokana na moto wa Jahannam. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mwenye kuwaokoa watu kutokana na moto wa Jahannam. Na nikikwambia hii si kwamba ni mambo tu ya kukurupuka kurupuka, hii ni itikadi. Sharti uelewe kwamba hii ni itikadi. Ndani ya kitabu hichi kuna kitabu chengine humu wamekichanganya pamoja, maarufu kinaitwa Burda. Nadhani mnakijua hii Burda, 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 Burdatul Madih. Huyu mwenye Burdatul Madih huyu Al-Busiri. Sikiza vizuri hawa watu walivyokuwa na maneno ya kishirikina, ili uelewe ndugu yangu Muislamu. Iokoe nafsi yako mapema kabla hujafa. Hawa watu wana maneno ya hatari. Sikiza. Mwenye Burda anasema kama maneno ya huyu, anasema ya akramal khalqi, ewe mbora wa viumbe, yani mkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mali man aludhu bihi siwaka, na nani mwingine mimi wa kumkimbilia asiyekuwa wewe? Pole kama huna wa kumkimbilia, sisi tunaye wa kumkimbilia. Allah tabaraka wa taala asema malakum min dunihi min waliyin wala shafi'a, hamna mwingine nyie wa kukusimamieni mambo yenu wala wa kukuombeeni mbele ya Allah. Maana hata huyo mtume na wengine wote ambao watapa ile nafasi ya shafaa ya kuombea hawawezi kuombea mpaka wapate idhini ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. La yashfa'una illa liman irtada. Allah sema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Kisha akasemaje? Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni.
Wewe kimbilia kwa yote utakayemkimbilia, awe mtume, awe malaika, awe nani. Nani atakayekuwa na uwezo wa kuombea mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu namuombea ya Rabbi, isipokuwa kwa idhini ya Allah? Kwa hivyo wewe kimbilio lako liwe kwa nani ndugu yangu? Ni kwa Allah ambaye mwenye kutoa idhini, amwambie mtume haya ombea, haya we malaika ombea, haya we fulani ombea. Sisi tunafahamiana vizuri? Yaani usijipeleke pengine popote, kimbilia kwa mwenye kutoa idhini na mamlaka yote. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Sasa huyu anasema mimi kimbilio langu ni kwako wewe, sina mwingine. Inda hululi alhadith alamami au alamimi, wakati yanapotokezea matukio mazito, mabalaa makubwa, sina wa kumkimbilia isipokuwa wewe. Kisha akasema walan yadhiqa rasulallahi jahuka bi idha alkarimu tajalla bismi muntaqimi fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi al-lahwi wal qalami. Asema hakitokuwa na dhiki kifua changu kwa sababu ya jaha yako ewe Nabii Muhammad, mtume Mwenyezi Mungu. Na akasema mimi nina haki kwa kulitaja jina tu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hutoniokoa kutokana na moto ukaushika mkono wangu, basi angalau sema ya zallatal qadami, niepushe, niweke pembeni, usiniadhibu kutokana na moto. Yani anajalia kule kuadhibu na kuepushana na adhabu, yote hayo mambo yapo katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema mimi sina wasiwasi, nikitaja tu jina ya Muhammad, ewe Nabii Muhammad, tayari mimi nimemaliza kila kitu, nimekwisha kuokolewa na adhabu. Hizi ni itikadi mbovu ndugu zangu wa Kiislamu, zimo katika vitabu hivi. Burda hii ni Burdatul Madih. Sasa turudi kwa Barzanji, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faaghithni, niokoe kutokana na mabalaa yangu, wa ajirni, nikinge, nilinde, ya mujiru minas sairi, ewe mwenye kuwalinda watu na kuwaokoa watu kutokana na moto wa Jahannam. Hichi kipengele kikubwa sana, na muda uliobakia naona haunitoshi, na wala sitaki kukizungumza kipengele hichi alafu mkaniambia tukatishe mada kwa sababu muda ushakuwa mkubwa. Nitaomba sana nisitopie hapa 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 ili kipengele hichi nje nikianze kesho. Semaje Sheikh Ali? Tuadhini eh? Alafu tuendelea, sawa. Sasa Jaafar al-Barzanji anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faaghithni, basi nakuomba uniokoe kwenye matatizo yangu, wa ajirni, na unilinde mimi kutokana na moto, ya mujiru minas sairi, ewe mwenye kuwalinda watu na kuwaokoa watu, kuwaepusha kutokana na moto wa Jahannam, ya ghayathi, ewe muokozi wangu katika shida zangu, ya maladhi, ewe kimbilio langu, fi mulimmati umuri, katika mambo yale yenye kuumiza umiza, misiba, mabalaa, mi kimbilio langu ni wewe. Na ndio tumeona huku katika kitabu hichi wewe sema nadi aliyan madhhara alajaibi, wewe mwite tu Ali, kimbilia huko utaona maajabu makubwa huko. Anasema hizi itikadi wako nazo. Siku moja mmoja katika wanaovyuoni, ukisoma katika kitabu Juhudu Ulamai al-Hanafiyya fi Raddi ala al-Quburiyya, juhudi za maulama wa madhhabu ya Imam Abu Hanifa katika kuwarad, yani kuwajibu na kuwakosoa wenye kuabudu makaburi. Tunao kwenye mitaa yetu watu wenye kuabudu makaburi. Sasa hichi kitabu kimeandikwa maulama wa Imam madhhabi ya Imam Abu Hanifa. Mmoja katika wanavyuoni imenukuliwa katika juzuu ya pili ukurasa nambari 1049, asema al-istighathatu bil amwati ummu shirkiyati. Wewe ukienda kuomba msaada kwa maiti, yani wewe una shida zako, sasa wataka kutatuliwa mambo yako, madhiki ulionayo, ukienda kwa maiti hiyo ujue ndiyo mama wa shirki zote. Wewe utafungukiwa na milango ya ushirikina unayoyajua na usiyoyajua. Ikiwa utaufungua mlango huu kwenye moyo wako wa kwenda kwenye kaburi na kumwaga shida zako pale, ukiufungua mlango huo, subhanallah, huyo ndo mama wa shirki zote. Ndiyo maana kwenye sheria yetu ya Kiislamu mtu akifa asizikwe kwenye eneo la msikiti.
Maksudi kufunga hili lango hili, watu wasije kaingia kwenye lango lile. Makaburi kule, msikiti kule. Wala eneo la makaburi maziarani usijengwe msikiti maziarani. Yani pahala pakiwa ni msikiti asizikwe mtu, na pahala pakiwa ni eneo la maziara usijengwe msikiti. Hivi ni vitu viwili ambavyo la yajitamiani, havikai pamoja. Watu wasije wakaomba maiti, sema huyu sharifu fulani huyu, yakasemwa ya uongo na ya kweli, alikuwa na makarama 1 2 3 4 5. Huyu akipiga chafya tu watu wanasikia mpaka Maka huko cha. Nani huyo? Sharifu Musa huyo kenda chafya. Basi watu wako Maka huko wamwambie yarhamukallah. Ehe, na yeye awambieje? Yahdikumullah wa yuslihu balakum. Congratulations. Hongera. Hayo mambo yako hivyo. Uambiwe huyu sharifu fulani huyu. Huyu sharifu huyu alikutana na mwanamke mmoja akamwambia silimu. Yule mwanamke akamwambia sifi mpaka nsilimu, usijali, sitokufa mpaka nisilimu. Ghafla sharifu ampata habari yule mwanamke ashakufa. Akenda mbio, sema tena ana harara. Akaenda kwa yule mwanamke pale. Haya mwanamke, mbona umekufa na umeniambia hufi mpaka usilimu? Basi kwa sababu aliyekwenda pale ni sharifu kuzungumza naye, mwanamke akainuka akaketi akapiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kisha akafa tena. Sharifu akashamaliza kazi yake. Ha maneno simwasikia zungumzo humu. Na huyo aliyesema maneno haya alipokufa tukaambiwa naye vile vile jeneza lake lilipowekwa pale kabla ya kuingizwa katika mwanandani, limewekwa chini tu jeneza lake, akatoka mwenyewe kwenye jeneza akaingia katika mwanandani akalala, yani nifukieni sasa inshallah vizuri. Uje uambiwe hao ndio masharifu wenyewe, huyu katoka mwenyewe kwenye jeneza kaingia kwenye kaburi huyu. Ah, basi na wewe pale uenda kugaragara waharibu itikadi yako. Allah muhifadhi shehe wetu Bahero. Baada ya tukio hili aliposema kwa nini akasumbua watu, watu wamkogeshe, wamvike sanda, wambebe kutoka kote huko, si alikuwa ashirikiane na sisi tufuatana mchaka mchaka mpaka kaburini alafu aingie tumzike? Tena tunakukogesha kwa nini? Huoni haya we Sharifu? Kakoge mwenyewe chooni, tukusubiri wewe ushakufa, kaoga. Karafuu maiti hii tukupenyezea chooni, umeisahau hiyo, jipake vizuri. Ilikuwa hivyo. Sasa yakaletwa mambo ya kupwa na ya kujaa, alafu mtu huyo azikwe pahala hivi, watu waambue nendeni katafuteni baraka pale. Al-istighatha bil amwati, kwenda kuomba misaada kwa watu hawa mamaiti, iwe mtume, iwe ni nani, iwe ni nani. Wallahi ni ummu shirkiyat. Nasema ni mama wa shirki. Ushafungua mlango mmoja mbaya sana. Kuna mmoja katika waja wema iligundulikana maiti yake katika zama za Umar ibn al-Khattab katika miji fulani. Akapelekewa habari Umar ibn al-Khattab yuko huko Madina, watu imepatikana maiti ya kiumbe fulani katika waja wema, tufanyeje? Na watu tuhofia tukiizika hii watu wakajua kaburi ni hili, kesi yake kubwa. Umar akamwambia subirini mpaka kiza kiingie kwanza, msizike mchana, zikeni usiku. Na wakati wa kuzika chimbeni makaburi kibao. Yani makaburi hapa yamechika, eneo lote la Masjidi Musa hili yamechimbwa makaburi hapa pote hapa msikitini hapa. Yakaachwa wazi mchana hayo, ili usiku watu wakienda kuzika pale yakafukiwa yote usiku. Asubuhi watu wakija hujui kaburi la Sharifu liko wapi, hujui kaburi. Maana kuna watu hawana maskhara kwenye mambo haya, mambo ya kuomba omba maiti na kugaragara. Siku nilokwenda Mambrui nimeoneshwa adhriha moja kubwa sana, miadhriha yani miadhriha iko pale Mambrui pale. Naomba Sheikh, umeona hii? Yani hilo jumba lilojengewa kaburi, nyumba ninayokaa mimi haifai, niko hai mzima na kwenda narudi, nyumba yangu na nyumba ilojengewa kaburi ile yenye kaburi na thamani, bonge la dude limewekwa Mambrui pale. Ambua tukupe historia ya hapo, uko tayari? Niko tayari. Sema na moyo wako, lakini historia utakupa historia ya Sharifu nzito hapa. Haya. Wakaniambia usishtuke shaka, tutakupa historia ndogo tu. Hapa hajazikwa mtu yoyote hapa. Hapa umechukuliwa mchanga kutoka Lamu. Lamu umekuja umefukiwa hapa. Sasa ndo watu wakazika tena kwa mara ya pili. Sharifu kazikwa Lamu. Watu wamechukua mchanga wamekwenda kuzika Mambrui, na wao huenda wakitabaruku pale. Likajengewa na nyumba.
Watu wana njaa humu, wanaombaomba mabarabarani humu, watu wanazifanyia pesa mzaha na kuzichezea kesi kama hicho. Ukiamwambia anasema nini? Hii mashhad. Mashhad. Sasa kama ni mashhad, kwa nini tusijenge mashhadi ya mtume hapa? Si mashhad tu, mwenyewe kazi kwa Madina. Tujengeni mashhadi yetu hapa. Tusipate tabu ya kufunga safari kwenda Madina tukashughulisha mashhadi yetu hii hapa. Atokaye kwenda kutoka nini uendape wewe? Nitakwenda Madina kufanya ziara kabla. Wewe ziara ya nini bana hapa? Njoo hapa. Mashhadi hii hapa hii. Hii mashhadi. Weka garagara hapa lia, na sisi Zanzibar tukaona mashhadi yetu ya mtume, na watu Morocco kila mmoja kana mashhadi yake. Kama ni hivyo tu. Lakini haya ni mambo ya kuharibiana itikadi. Kule kwetu kuna kaburi moja huko watu wamedanganyana miaka mingi. Sharifu Musa we, Sharifu Musa, Sharifu Musa, Sharifu. Watu wanakwenda wanatupa mipesa pale, mtu anapikisha chakula pishi ngapi sijui ya biriani, inakwenda inapelekwa kwa Sharifu Musa pale. Si kwamba anakula Sharifu Musa, wanakula wahudumu wa Sharifu Musa, wajinga ndo wali wao. Leteni, leteni wali, watu wanakula mipesa misadaka, watu wanakula, mambo mengi yakawa yanafanywa pale. Siku aliposimama mashehe kufanya utafiti, huyo Sharifu Musa kwani kazaliwa wapi, kasomea wapi, mpaka akafa akaja akazikwa hapa? Wakadai kusema ndo washabano na hoja eti historia zipo. Wakasema huyu Sharifu alikuwa Lamu, alipokufa mkono wake umekuja kuzikwa hapa. Ewe yewe, mshakula pesa za watu miaka yote, kumbe kuna mkono tu, hata mwenyewe hayupo. Haya mambo ndugu zangu yapo na yanafanyika. Kwa hivyo wacha nistopie nukta hii ya istighatha, ni nukta heavy kidogo. Tukija tutaianzia hii katika muhadhara wetu wa kesho. Maneno haya aliposema hapa, faaghithni wa ajirni ya mujiru minas sa'iri ya ghayathi ya maladhi fi mulimmati al-umur. Tukija tunakuja kuanzia hii, kisha tuje sehemu ya pili ya kuzungumzia mauongo yaliyomo katika hii Barzanji. Kwa nini tunazungumzia uongo? Ni kuandae kabisa, tunazungumza mauongo yaliyomo humu kwa sababu wanaokwenda maulidini kusoma vitabu hivi wanaitakidi mtume yupo pale. Tuelewana vizuri eh? Wanaitakidi mtume yuko pale, na ndio maana unafika pahala wanasimama ni qiyam, au sio? Marhaban marhaban jadd al-Husayn, au sio? Karibu karibu babu yake Hussein. Na sijui kwa nini sio jadd al-Hasan. Labda Sheikh Ali atakuja kutuambia hapa. Kwa nini sio jadd al-Hasan au ni jadd al-Husayn? Kwa nini? Pengine Sheikh Ali anajua. Lakini pana mauongo humu, mauongo. Sasa hatari ya haya mauongo, mtume yupo hapa kwa mujibu wa itikadi yenu nyinyi. Je, ni adabu kweli kuyasema mauongo kama haya mbele ya mtume? Yuko hapa anakuoneni? Au kwa sababu sasa hivi hawezi kumpiga mtu bao, puh, uongo huo unadanganya watu? Au kwa sababu hawezi kumpiga mtu bao ndo madanganya hivyo, yupo naye mwenyewe? Je, ni heshima kusema uongo mbele ya mtume? Mtume yupo? Ndio hiyo mada umuhimu wake kesho. Ni hichi kitabu hichi Jaafar al-Barzanji. Alafu tukija tutakuja kumalizia katika siku ya tatu inshallah hiyo mada, je, mtume ni rehma au sio rehma? Ikiwa ni rehma ni vipi? Ikiwa sio rehma ni vipi? Hiyo mada subhanallah ni mada kubwa ambayo huyu ndo alijaribu kuichafua. So umefahamiana vizuri eh? Hiyo mada tunaiweka katika muhadhara wetu wa tatu inshallah taala. Naombeni munipe ruhusa nistopie hapa ili nikija kesho nianzie katika mada hii ya al-istighatha bin nabii sallallahu alayhi wasallam min ash-shirki al-akbari. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Naomba nimpe fursa ndugu yangu Ali. Namuona Sheikh Badr, nakuona Badr, na mpe mwacha Badr aje afanye. Badr tafadhali bana. Sheikh Ali muinue bana aje afanye kalima moja hapa. Tafadhali Sheikh Badr. Acha afanye. Au Sheikh Badr hana ile kalima ya waungwana hawavundani? Hana. Ali. Haya. Fanya. Fanya kalima kesho.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Nadhani hakuna cha kuongezea katika aliyozungumza al-akh Ustadh Muhammad. Yote aliyozungumza ni mambo ambayo yako, kwa sababu ameshika vitabu hapa mbele ili kutukinaishia kwamba si maneno ya kutoa kwenye kichwa chake, bali ni maneno ambayo yako kwenye vitabu. Lakini tunasikitika pia kwa sababu ya wakati. Wakati ulikuwa mchache. Mimi na hakika Ya kwamba hii mada ameifinya finya, lakini yale tuliyoyapata bila shaka ni mengi na tumefahamu. Unajua malengo ni ujue pia ustadha amezungumza nini na tunatakiwa kufanya nini. Biidhnillahi alkarim, tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Kesho akija vile vile awe nasiha yake kamili, atuendelezee na yale ambayo yamebakia katika kitabu cha Barzanji yanayohusiana na uongo aliobandikwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.